Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to do some examples kuhusu sum of terms. Now this is example 1, anasema the first, second, third, and nth term of a series are 4, maana first term ni 4, negative 3, second term ni negative 3, negative 16, third term negative 16, and nth term manake ndio hiyo an squared plus bn plus c. So let me write down the nth term here. So we have our nth term ndio hii an squared plus bn plus c. So tumepewa the first term ni 4, first term ni 4, second term ni negative 3, na third term, this is a series, eh? Third term negative 16. Manake hii series unaweza ukaiandika like this. So first term, second term, third term mpaka nth term like this. So nasema find A, B, C and the sum of n terms. Tafuta hizo. So let's look for this. So now first term manake nini? First term manake n is 1. Kwa hiyo pale kwenye n tuweke 1. Inakuwa hivi. Kwenye nth term pale weka 1. So first term anasema ni 4. So you're gonna have a plus b plus c sana 4. This is the first equation. Second term sasa manake kwenye n pale tuweke 2. So it's 2 squared 2 plus c. So second term anasema ni negative 3. So itakuwa ni 4a plus 2b plus c sana negative 3. This is the second equation. Third term now. Third term ndo ipi? Third term manake tuweke kwenye n tuweke 3. Hivi 3 squared hivi. So third term nasema ni negative 16. Kwa hiyo itakuwa ni 9a plus 3b plus c sawa na negative 16. So these are three equations. So now if we solve these three equations simultaneously, hii first equation ni a plus b plus c sana 4. Second equation ni 4a plus 2b plus c negative 3. Third equation 9a plus 3b plus c ni negative 16. If we solve these three equations simultaneously, we're going to get the value of a, b and c. So a hapo utapata ni negative 3, b utapata ni 2 na c utapata ni 5. So tushamaliza sehemu ya kwanza ya swali, find a, b na c. Sehemu ya pili sasa ni kufind sum of n terms. So sum of n terms manake sum of n terms manake uchukue first term ambayo ni hii, sawa, kwenye n tunaweka 1, ujumlishe na second term ambayo ni hii, kwenye n tunaweka 2, ujumlishe na third term ambayo ni hii, kwenye n tunaweka 3, uendelee kujumlisha mpaka, kwa sababu nasema sum of n terms, mpaka ufike term ya n, nth term ambayo ni hii. So ukijumlisha hizi now ndio unapata nini? Sum of n terms. Yeah. So tujumlisha now. You can see here ukianza kujumlisha huyu a1 square jumlisha a2 square jumlisha a3 square jumlisha mpaka an squared, unaweza ka factor out a, alafu ndani tutakuwa na 1 square plus 2 square plus 3 square mpaka n squared. Kwa hiyo taanza na a factored out and then tuna 1 square plus 2 square plus 3 squared mpaka nini? N squared. Now tujumlishe b sasa.
So b times 1 plus b times 2 plus b times 3 mpaka b times n. Mpaka I can factor out b, ndani tabaki na 1 plus 2 plus 3 mpaka n. So hapo itakuwa ni hivi b, so ndani na 1 plus 2 mpaka nini n jumlisha, so tuna c now, jumlisha c. So nikijumlisha c mbili napata 2c, c tatu nitapata 3c. So hapa tuna c ngapi? Ziko n. Kwa hiyo ukijumlisha c plus c plus c n times utapata nc. Kwa hapa sisi tutapata nc. So hii ndio sasa na nini, sum of n terms. Yeah. But hii 1 square plus 2 square plus n squared naweza nikaiandika like this, sababu hiyo ni series. First term ni 1 mpaka n, last term ni n, I mean last term ni nth term. So k when first term k square make 1 square, second term hivyo 2 squared, nth term yake ya mwisho yeah. Kwa hiyo naweza kaiandika hivi in sigma notation jumlisha b. Hii sasa naweza nikaiandika hivi jumlisha nc sasa na nini sn. Yes, but now remember tulitafutaga a, b na c, tukapata a ni negative 3, b ni 2, c ni 5. So tuziweke. So hapa tutakuwa tuna negative 3 huyu jumlisha 2 huyu na jumlisha 5n. But tulisema in the previous tutorial now kwamba huyu sum of series ya aina hii ni n n plus 1 to n plus 1 over 6 if you remember. Na huyu sasa, huyu wa huku yetu tulisema ni n times n plus 1, the sum of the first n natural numbers kama nakumbuka, over 2. Kwa hiyo ni kuna huyu na huyu, so hizi mbili ndo tutazipachika hapo. Kwa hiyo tutakuwa na hivi, tutakuwa tuna negative 3 now times this n n plus 1 2n plus 1 over 6 plus 2, this is just n n plus 1 over 2 plus 5n sasa na sn. So negative 3 unabaki na moja mbili mbili na mbili wanakufa. So you're going to remain with negative. So ukizizidisha hizi za ndani, ukiexpand you get 2n cube 3n squared plus n over 2, na hapa utapata n squared plus n, na hapa utapata 5n sasa na sn. So nikizidisha by 2 everywhere hapa 2 na 2 anaondoka. Hii negative tuingize ndani, now is negative 2n cube minus 3n squared minus n. So plus n squared times 2 is going to be 2n squared, n times 2 ni 2n, n times 5n ni 10n sasa na 2 sn. So itakuwa ni negative 2n cube. So negative 3n square plus 2n square unapata negative n squared, negative n plus 2n unapata n, n plus 10n unapata 11n sasa na 2 sn. So nikitoa nje 2n, I mean nikitoa nje n, n is common, tabaki na nini? Hapa nitabaki na 11 minus, hapa nitabaki na n, then hapa nitabaki na negative 2 n squared sasa na 2sn. So I'm going to divide by 2 everywhere. Finally sasa nitapata the sum of n terms sasa na n over 2. So I'm going to have 11 minus n minus 2 n square. So into the sum of n terms. So this is example 2. Example 2 inasema starting from the identity, hiyo hapo ni 2n plus 1 power 4 minus 2n minus 1 power 4 Is equal to 64n cube plus 16n. Show that the sum of the cubes of the first n natural number. Cubes, natural number ni hizi, manake first n natural number ni mpaka hapa. So sum of the cubes manake ni hii. So nataka to show that the sum of the cubes of the first n natural number is what? Is equal to the square of the sum of this number. So sum of this number, yani sum of the natural numbers. Hizi ni natural numbers, eh? So tulisema kwamba sum ya natural number ni n m plus 1 over 2. Kwa hiyo swali maanake anataka to show kwamba hii hapa sum of the cubes of the first n natural number itakuwa ni n m plus 1 over 2 squared. So this is what we are required to prove. So let's prove this one now. Anasema anzia hapa lakini. So tuanzie hapo. Let's do in the first page. Kwa hiyo tunaanzia hapa ni 2n plus 1 power 4 minus 2n minus 1 power 4 is equal to 64n cube plus 16n. So you see this expression hapa, this expression is true for all values of n. Kwa hiyo hata nikiweka n minus 1, mfano hapa nikiweka n minus 1 kwenye n, nikiweka n minus 1 itakuwa ni 2n minus 1. Jaribu kuingizia, ngoja nikuonyeshe. So nitakuwa nafanya fast fast. Kwa hiyo si ndio hii 2n plus 1, nikiingiza n minus 1 hapa inakuwa ni 2n minus 2 plus 1 inakuwa ni 2n minus 1 hivyo. So turudi sasa huku. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 2n minus 1 power 4. Alafu hapa nikiingiza n minus 1 itakuwa ni 2n minus 3 power 4 ni sawa na 64. So kwenye n naweka n minus 1. Kwenye n naweka nini? N minus 1. So this expression is also true for n minus 2. Kwa hiyo nikiweka n minus 2 itakuwa ni 2n minus 3 power 4 minus 2n minus 5 power 4. So kwenye n naweka n minus 2. So for any value of n, hii ngoma itakuwa nini? Itakuwa true. Naweza nikaweka hapa kwenye n, naweza nikaweka 3. So nikiweka tatu itakuwa ni 7 power 4 minus 5 power 4 ni sawa na 64 3, hapa ni cube, 3 cube plus 16 3. Naweza nikaweka 2 kwenye n, nikiweka 2 itakuwa ni 5 power 4 minus 3 power 4 ni sawa na 64 2 cube jumlisha 16 2. Au naweza nikaweka moja hapo kwenye n itakuwa ni 3 power 4 minus 1 power 4 ni sawa na 64 1 power 3 jumlisha 16 1. So if I sum these expressions, then nikizijumlisha zote, you can see huyu negative na positive 0, negative na positive 0, negative na positive 0, negative na positive 0. Na hata hapa kwenye n ningeweka 4 manake hivyo, na hapa ningeweka n minus 3 na yenyewe ingekufa. So in the end, kwa upande huu wa kushoto tutabaki tu na 2n plus 1 power 4 minus 1 power 4. Kwa hiyo ukishazijumlisha hizo expression zote, upande wa kushoto unabaki na 2n plus 1 power 4 minus 1 power 4. Upande wa kulia sasa tukijumlisha, upande wa kulia tukijumlisha, you can see hapa tuna 64 times 1 cube plus 64 times 2 cube plus 64 times 3 cube mpaka 64 times n cube. So naweza nika factor out 64, ndani tabaki na 1 cube plus 2 cube mpaka n cube. Kwa hiyo hapa upande wa kulia nitakuwa na 64, so hii ni 1 cube, 2 cube mpaka nini? N cube. Jumlisha ni jumlisha ndio. You see, be very careful. Tunaona hapa kati kuna jumlisha eh.
Ndio maana pale nimeweka jumlisha. So hii ni 16 times 1 plus 16 times 2 mpaka 16 times n. So nikifactor out 16, ndani tabaki na 1 plus 2 plus 3 mpaka n. So I'm going to factor out 16 now. Itakuwa ni 16. So it's 1 plus 2 mpaka n. Yeah, so huku sasa upande huu tunakuwa na 2n plus 1 power 4 minus 1 power 4. Hii sasa na 64. So nikiandika in sigma notation ndio itakuwa hivi, jumlisha 16. Hii hapa nikiandika in sigma notation ndio itakuwa hivi. But hii hapa now, hii tumesema ni nini? Ni n m plus 1 over 2. Kwa hiyo nitaipachika hii hapo. Na hii 2n plus 1 naweza nikaandika 2n plus 1 squared squared minus 1 squared squared. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na 64. Kwa hiyo ndio hiyo sum of the cubes of the first n natural numbers plus 16. So hii ni n m plus 1 over 2. So this is a difference of 2 square. Remember from now tunasemaga a square minus b square ni sawa na nini? Sawa na a minus b times a plus b. So hapa nitachukua hii 2n plus 1 squared minus 1 times 2n plus 1 squared plus 1 plus 1 squared. So itakuwa like this. Itakuwa ni 2n plus 1 squared minus 1 squared manake, and then 2n plus 1 squared plus 1 squared. Kwa hiyo itakuwa ni 64 summation k cube k sana 1 mpaka n jumlisha 16. So itakuwa ni n m plus 1 over 2 kama hivyo. Hii pia ni difference of 2 squared hii. So unajua hii difference of 2 squared nasema a square minus b squared sana a minus b a plus b. Kwa hiyo hii pia naweza nikaandika like 2n plus 1 minus 1 times 2n plus 1 plus 1. So hapa tutakuwa tuna 2n plus 1 squared jumlisha 1 squared. So sasa na 64 ndio tuna huyu k cube k sana moja n jumlisha 16 n m plus 1 over 2. By the hapo ukidivide by 2 ni 1, by 2 ni 8. So 1 minus 1 ni 0, tabaki tuna 2n, 1 plus 1 ni 2. Kwa hiyo times 2n plus 2 times, so hii 2n plus 1 square nikiexpand napata 4n squared plus 4n plus 1 jumlisha 1 square ni 1 sasa na 64. Hii hapa sasa sum of the cubes of the first n natural number jumlisha 8n m plus 1. Yeah. So itakuwaje now? Hii itakuwa ni 2n times, so hapa tutakuwa tuna 2n plus 2 times, hapa tutakuwa tuna 4n squared plus 4n plus 2 sasa na 64 sum of the cubes of the first n natural number plus 8n squared plus 8n kama hivi. Yeah, so hapa tunaweza tukafactor out mbili common, na hapa pia tunaweza tukafactor out mbili, it is common. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa ni 2n times 2, so ndani nabaki na n plus 1 times 2, ndani nabaki na 2n square plus 2n plus 1 sasa na 64. So hii ni sum of the cubes of the first n natural numbers plus, so hapa tuna 8n m plus 1. Yeah. So mbili mara mbili mara mbili ni 8. Kwa hiyo tuna 8n m plus 1 2n square plus 2n plus 1 sasa na 64 sum of the cubes of the first n natural numbers plus 8n m plus 1.
So nikigawa kwa 8 everywhere, 8 na 8 kwenda 8 na 8, 8 na 64 actually 8, 8 na 8 kwa heri. So huku nitabaki na n times n plus 1 times 2n squared plus 2n plus 1. Yeah. So itakuwa ni sawasawa na 8 sum of the cubes of the first n natural numbers plus n times n plus 1. So huyu namleta huku nao itakuwa minus, so itakuwa ni n times n plus 1 times 2n square plus 2n plus 1 minus n times n plus 1 sasa na 8 summation hii hapa, yeah, hivyo. So I can factor out now, I can factor out hii n times n plus 1 eh? So nikifactor out n times n plus 1 ndani hapa nitabaki na huyu ni 2n square plus 2n plus 1, hapa nitabaki na moja sasa na 8 hii hapa. So moja na moja ni 0. Kwa hiyo hapa nitabaki na n times n plus 1. So hapa nitabaki na 2n squared plus 2n sasa na 8 hiyo summation hiyo. So nikitoa nje 2n hapa, hapa nitabaki na toa nje 2n nabaki na n, hapa nabaki na 1. Kwa hiyo inakuwaje? Inakuwa ni n times n plus 1. So nimetoa nje 2n nabaki na n plus 1 sasa na 8 hii summation hii. So 2 times 2, 2 hii tuweke mwanzo, n times n ni n squared, alafu n plus 1 times n plus 1 pia ni n plus 1 squared sana 8. So hii summation now, so ukidivide by 8 huku na 8 huku, 8 na 8 anaondoka, 2 1 nabaki 4. Kwa hiyo kumbe summation hii sum of the cubes of the first n natural numbers ni sawa na nini? Ni sawa na n squared n plus 1 squared over 4. So hii ni sawa na usemeje? Kwa sababu hii ni sawa na n squared n plus 1 squared over 2 squared. So unajua 4 ni 2 squared eh? So hizi square naweza nikazitoa nje. Kwa hiyo hii summation sum of the cubes of the first n natural numbers itakuwa ni n n plus 1 over 2. Kwa hiyo ile square nimeitoa nje, lakini sasa but hii n n plus 1 over 2 sema sasa na nini na hii hapa sum of the first n natural numbers. You remember mwanzoni wa swali tulisema hivi, lakini pia in the previous tutorial pia tuliderive hichi kitu. Kwa hiyo kumbe sasa sum of the cubes of the first n natural numbers is equal to the square of the sum of the first n natural numbers. So nitasemaje hapa? Nitasema hence proved. Let me say see you in the next tutorial.